Kama kawaida yetu hapa kwa Mjenzi wa Nyumba, tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali yahusuyo ujenzi wa nyumba, yahusuyo nyumba kwa ujumla. Sasa leo somo langu la leo linasema hivi: faida ya choo cha kukaa ni ipi? Au tunaweza kusema, je, kuna faida gani ya kutumia choo cha kukaa? Sasa basi, kabla ya yote, naomba uweze kusubscribe, kulike, yani subscribe na uweze kulike pia. Alafu tunaendelea, au unasemaje? Sasa tuendelee. Tumezoea sana kuona vyoo vya kukaa vikiwekwa kwenye mashule, mahospitali na baadhi ya nyumba za kulala wageni. Lakini kwenye makanisa huwa sioni. Unaona, kwenye baadhi ya nyumba za kulala wageni. Lakini huwa hatuweki kwenye nyumba zetu za kuishi, hivyo huwa tunakosea sana, kwa sababu vyoo hivyo huwa vina msaada sana wakati yakitokea matatizo ya kiafya. Sasa hapa sasa anza kunisikiliza vizuri, kwa sababu unatakiwa uwe una plan hii kutoka mwanzo kabisa unapohitaji kuanza ujenzi. Kwa wewe ambao bado hujajenga, basi unapotaka kujenga na hili lenyewe ulipigie mahesabu sasa, ili ujue kabisa na gharama zake zitajumlishwa humo humo. Ni muhimu sana kufanya hivi. Kwa wewe ambao uliojenga, angalia utaratibu mwingine wa kuweka hiki choo kama hauna. Nasema hivi, nazungumzia sasa kusema kwenye umuhimu. Hivi vyoo bana huwa ni vya muhimu sana sana, sio kidogo. Sawa? Kwa sababu vyoo hivyo huwa vina msaada sana wakati yakitokea matatizo ya kiafya kama vile kupata ajali ya kuvunjika miguu, sawa, au kuumia miguu na kukosa nguvu za kuchuchumaa. Pia vile vile kuwa na maumivu makali ya goti, humu kwenye magoti, na kushindwa kuchuchumaa. Pia hata kuugua homa kali na inayoweza kusababisha mwili wote kukosa nguvu na kushindwa kuchuchumaa, na hata sababu yeyote inayoweza kukuzuia wewe kuchuchumaa. Nadhani hapa watu ambao wameshakutana na haya matukio niliyoelezea watakuwa wananielewa vizuri changamoto waliokuwa wanakipata wakati wanataka kwenda chooni, wakati wa kwenda chooni, changamoto waliokuwa wanaipata. Sawa, atajikokota mpaka atafika chooni, sije kwenye kuchuchumaa, kwa sababu anakuwa anatumia vyoo vya kawaida vya kuchuchumaa, inakuwa ni tatizo kubwa sana kwao. Na ndio maana nimeona ni muhimu sana leo niweze kuletea hili somo. Sawa? Kwa hiyo inaweza kuzuia uwezo wa kuchuchumaa. Kwa hiyo hivyo vyoo vya kukaa huwa na msaada sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na choo kimoja angalau, yani kuwa na choo kimoja cha kukaa nyumbani kwako, na hicho choo kitumike kwa dharura tu. Nadhani nishawahi eleza swala la faida na hasara za choo cha kuchuchumaa. Kwa hiyo nishaeleza hasara. Faida yake sasa ndio hii. Ndio maana tunasema hiki choo inatakiwa kitumike kwa dharura. Najua ni kwa nini mnanifuatilia vizuri, mmeshaipata hii elimu kwa nini nasema kitumike kwa dharura tu pale yanapotokea matatizo ya kiafya kama hayo niliyokueleza. Pia ni uzeeni. Pia ni faida sana hata ukitembelewa na mgeni mwenye mahitaji maalum, hasa hasa mlemavu wa miguu. Pia hata uzeeni, hata uzee ukizidi huleta kulemaza miguu. Kwa hiyo hivi vyoo huwa msaada kwao. Ukiwa na choo cha kukaa nyumbani kwako, utaweza kuepukana na adha ya kuhitaji mtu wa kumshikilia mtu mwenye uhitaji wa kujisaidia haja kubwa kwa wakati huo, kwa kuwa ataweza kusaidiwa na choo chenyewe. Ataweza kusaidiwa na choo chenyewe kwa kukalia choo chenyewe, na endapo choo hicho kitakosekana, itatakiwa mtu mwenye uhitaji, itatakiwa, hebu nieleze vizuri, choo hicho kinapokuwa kimekosekana na matatizo kama yametokea, kwa hiyo itatakiwa mtu mwenye uhitaji maalum achuchumae kwa kushikiliwa na mtu mwingine. Ina maana kwamba huyu hataweza kuchuchumaa peke yake, lazima ahitaji msaada, ashikiliwe, awepo mtu wa kushikilia mikono. Najua naeleweka vizuri hapa. Mliokutana na haya bwana, mnayajua vizuri. Kwa hiyo hili unapoanza kulijenga kabisa, lipigie mahesabu. Sawa, hata kama utaenda nacho taratibu, kamilisha mahitaji mengine yote muhimu na chenyewe kiweke kikiwa kama ni choo cha dharura, choo cha emergency, pale inapotokea la kutokea kitumike, sio cha kutumia wakati wote.
Nadhani hapo mnanielewa. Kwa elimu zaidi endelea kunifuatilia kwenye YouTube ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kuwasiliana na mimi mwenyewe moja kwa moja kwa kutumia namba hizo unazoziona. Hizo hizo unazoziona. Pia kwa mahitaji ya ramani za nyumba za kisasa na ujenzi bora, wasiliana na mimi kwa namba hizo hizo ulizoziona. Tafadhali naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare video hii mara nyingi uwezavyo, ili watu wengi zaidi waweze kuipata hii elimu. Basi bwana, usisahau nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.